Naitwa James Komote, ni mkazi wa hapa wapi hapa Mwabasabi. Tukuwepo hapo kwenye kikao ndio tukapata hizi taarifa kwamba mtoto amegongwa hapa hivi. Kwa kweli njia hao jamaa wanaopitisha malori wanapita kwa spidi sana. Alafu tunashangaa hata serikali haijawahi kuchukua hatua yoyote, unajua kwamba labda iwekwe bumps au iwekwe saini yoyote ile pale ya kuonyesha kwamba hapa watoto wanavuka. Ndio yani wanachukulia tu kawaida. Sawa, ingawaje RTO amekuwepo hapa ameongea kwamba kuna utaratibu utachukuliwa mzuri kama kuwekea watoto defense, yani isitokee tena shida kama hii hapa. Lakini huu ulikuwa ni kama uzembe. Hao jamaa wanakimbiza maroli sana hapa, yani kama vile wanafukuzana, unaona?
Naitwa Bright Nguru Tanganyika, ni mkazi wa Mwatulole. Kimsingi mimi ni mwenyekiti wa shule moja hapo katika hizi mbili. Ni mwenyekiti wa shule ya msingi Nguzo Mbili, na tulikuwa na kikao kizuri tu ambacho tulikuwa tumehamasisha wananchi kwa maana ya wazazi kuja kuweza kuchangia shughuli za maendeleo katika shule zetu. Lakini ghafla tukaona tipa moja limepita kwa spidi ambayo ilikuwa ni kubwa. Na wakati anapita spidi hiyo, watoto walikuwa wanavuka eneo hili. Basi yule mwenye tipa akawa amegonga mtoto mmoja hapa. Tunamkadiria akiwa na umri kama wa miaka 7, miaka 7 9.
Siku ya leo lilikuwa ni tukio la ngapi? Na maana wawili wamekoswa koswa, mmoja ndiye amefanyeje? Ameondoka.
Hapa takribani 10,000, uongo? Kwa hiyo hapa ni watoto ni wengi. Sasa tuwe wapole, tuombe hili tuta tuliondoe, sawa?
Haina shida.
Tuliondoe ili huduma iendelee kufanyaje? Kufanyika na kupatikana. Anaweza akatokea mtu mwingine huku anataka huduma, akija hapa akikutana na tuta, huduma inafia hapa. Kwa hiyo niwaombe sasa tuwe wavumilivu. Bahati nzuri na mimi ni mkuu wa mkoa, nimeongea naye, amenihakikishia kwamba analifanyia kazi. Ameniambia amenipa siku ngapi? Siku mbili. Na mkurugenzi amesema, kwanza amesema mkuu wa mkoa poleni sana kwa kifo hiki kilichotokea.
Amefariki dunia akiwa anakimbizwa anapelekwa kupata matibabu hospitalini baada ya kugongwa na gari lenye namba T 177 AHH aina ya Isuzu tipa iliyokuwa inaendeshwa na dereva aitwa Renatus Christopher Silayo mwenye umri wa miaka 31. Huyu mtoto alikuwa anakatisha anavuka kuelekea shuleni, ndio hiyo gari ikamgonga. Na huyu dereva Renatus Christopher Silayo tunamshikilia yuko kituo cha polisi pale. Ajali hii ilisababishwa na uzembe wa dereva. Eneo hili linajulikana na bahati nzuri dereva mwenyewe ni mkazi wa eneo hili la Mwatulole.